Haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, ninaitwa Mchungaji Imani Oscar Katana, nikikukaribisha katika programu yetu hii ya Neno la Mungu kupitia social media. Ujumbe wangu siku ya leo una kichwa kinasema usiogope kutisha kwao. Kabla sijakuletea ujumbe huo, basi na tumshukuru Mungu. Tunakuinua Mungu mwenye nguvu, wewe mwenye uweza wote. Tujalie tunaposikia neno hili, e Bwana, nguvu yako na uweza wako, mfalme wa wafalme, ukaachiliwe kwa kila mmoja anayesikia na kunitazama, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtazamaji, tutasoma neno la uzima kutoka kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ile ya 3 na mstari wa 14. Biblia inasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Usiogope kutisha kwao. Mpendwa mtazamaji wangu, miongoni mwa mbinu ambazo shetani anazitumia kuwateka watu wengi na kuwaondoa kwenye maono watu wengi ni namna ya kutisha. Anakuogopesha. Wale wapelelezi 12 walipoenda kuipeleleza nchi ya ahadi, miongoni mwa kitu ambacho adui alitumia, akawafanya wale watu 10 waogope, waseme ile nchi imejaa majitu, watu wa kutisha. Wakaogopa, na walipoogopa hawakuweza kuingia katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia. Rafiki yangu, iko ahadi ambayo Bwana amekuahidia. Iko ahadi kwenye kipaji chako, iko ahadi kwenye karama zako ambazo Mungu ameweka. Lakini kitu shetani anafanya ni kukutisha uanze kuogopa kwamba sina mtaji, uanze kuogopa kwamba sina refari, uanze kuogopa kwamba sina mtu wa kunishika mkono. Nataka nikwambie leo, usiogope kutisha kwao, maana hata kama hauna refari, Yesu Kristo mwenyewe ukimwamini atakuwa refari wako. Maana imeandikwa, kila amwaminie hata tahayarika, hata aibika. Una heri unayeamua kusimama na kusonga mbele bila kuogopa situation. Mtu yeyote anayesubiri mambo yote yawe sawa, mambo yote yakawe fresh ndo afanye, mtu huyo hatafanya chochote kwenye maisha yake. Katikati ya mawimbi hayo, katikati ya kutokuwa na mtaji, katikati ya kutokuwa na fedha, unapaswa kuinuka. Usiogope kutisha kwao. Haleluya! Maana yeye Mungu aliye juu anasema usiogope, maana mimi nitakushika mkono. Mungu aliye juu na akushike mkono kwenye keria yako, akushike mkono kwenye masomo yako, akushike mkono kwenye hiyo ndoa yako. Nisikilize blaza ambaye uko miaka inaenda unaogopa kuoa, miaka inakatika unaogopa, unaogopa, watu wanakutisha, wanasema ndoa ni ngumu, na wewe unaogopa. Ndoa zao ni ngumu, lakini sio ya kwako. Usiogope kutisha kwao. Haleluya! Ingia kwenye ndoa. Biblia inasema mke ni wa ujana wako, umfurahie mke wa ujana. Hatuoi tukiwa wazee, hatuoi tukiwa watu wazima, unaoa ukiwa kijana. Mfurahie mke wa ujana wako. Oh, Biblia inasema usiogope kutisha kwao. Haleluya! Mjapoteswa kwa sababu mna haki, mjapoteswa kwa sababu mna haki, msiogope. Nisikize vizuri mpendwa, unayenisikiliza, unayenitazama. Miongoni mwa vitu ambavyo simba anazotumia mbinu za kuwinda, ule muungurumo wa simba, lengo lake ni kwamba akisha unguruma anawapoteza wale wanyama wengine, anawapotezea muda, anawapotezea imani, wanapotea, wanaanza kuogopa. Kwa swala akishaogopa, akishatishika, anapoteza direction, anakimbia ili kuescape, anashangaa anaingia kwenye mdomo wa simba. Kwa sababu gani? Ameingiwa na hofu, ameingia na woga. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaua watu wengi ni hofu. Magonjwa yanaua, lakini hofu ya magonjwa inaua zaidi. Ndio maana watu wanaokufa kwa ajili ya hofu ya korona ni wengi kuliko wanaokufa kwa korona yenyewe. Biblia inasema usiogope kutisha kwao, hata kama wanasema vigogo wameondoka, hata kama wanasema korona imeua mtu fulani, simama, usiogope kutisha kwao, yeye mteteaji wako atakutetea. Ayubu anasema, lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama katika nchi, atanitetea. Nami kama mtumishi wa Bwana ninakutabiria ya kwamba mteteaji wako na akakutetee, akakutetee kwenye maisha yako, akatutetee kwenye biashara yako, akakutetee kwenye keria yako, akakutetee kwenye kila ulifanyalo. Usiogope kutisha kwao. Haleluya! Lolote linalokutisha ujue kabisa ukiwa na Mungu utapita. Nisikize vizuri, kuna kitu kinaitwa mirage. Mirage, wakati jua limewaka sana, unaweza ukaangalia kwenye barabara unaona kana kwamba kuna bwawa la maji. Hiyo inaitwa mirage. Jua likiwaka, hiyo inaitwa refraction law. Unapoona jua limewaka, hewa inatanuka. Ile hewa inatanuka inasababisha mwanga kupinda. Hiyo inaitwa refraction kwenye physics. Unaona kama kuna bwawa la maji kwenye barabara. Lile bwawa la maji unapoendelea kutembea, kusogea, unakuta lile bwawa la maji haliogopwi, haulioni. Kwa sababu gani? Viko vitu vimesimama kwenye maisha yako kama mirage, kiko mbele yako, lakini unapochukua hatua kusimama na kusogea, hutaviona tena. Haleluya! Akawaambia hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Nyie simameni mkauone mkono wa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, usiogope. Vizuizi vyote unavyoviona mbele yako, mawe yote yaliyotupwa mbele yako kama vizuizi yatafanyika mawe ya kukanyaga uweze kuvuka, maana Mungu aliye juu atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Haleluya! Simama, ondoa hofu. Unapoogopa unaondoa msaada wa malaika kuja kukusaidia. Simama hata pale akili yako inaposhindikana, Mungu atatuma msaada kutoka juu kukusaidia. Mahali hapo ulipo, weka mikono yako kifuani niweze kuomba. Wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya mwanao huyu anayenitazama. Yako mambo yanayomtisha, yako mambo yanayomtia hofu. Kwa neno hili, e Bwana, ninaachilia roho wa ujasiri, maana Mungu haujatupa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Pokea ujasiri, pokea nguvu, pokea moyo wa kiasi. Nenda ukaanze, nenda ukaitafute kesho yako, nenda ukaitafute hatima yako, na mkono wake yeye aliye juu utakuwa pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa. Nikikuaga kutoka kwa programu hii, ninaitwa Mchungaji Imani Oscar Katana wa kanisa la Moto Lao Baptist Church linalopatikana pale Dege Kigamboni. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema. Contact zangu zinapita hapo kwenye screen, unaweza ukanitafuta na tukawasiliana kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Amen.